Mwaka mmoja tangu kuanzisha kikundi hiki cha BUSETA ambacho kinajumuisha watu wa mkoa wa Mara na baadhi ya mikoa mingine kwa wale tunaoishi hapa Geita. Kikundi hiki vile vile, sister, niseme kwamba Mungu akipenda ni lazima tutakuwa tunashiriki na hawa watoto yatima. Kwa hiyo tuombe tu kwamba hawa watoto watakuwa ni ndani ya familia ya kikundi cha BUSETA. Tutahakikisha tutakuwa tunapata chakula cha pamoja na hawa watoto ambao nimesema sasa watakuwa ni familia ya BUSETA. Ni kweli na ni dhahiri kwamba watoto hawa wanatia huruma. Wakuwa na watoto wa namna hii ambao hawana wazazi. Ninyi ndio mmekuwa wazazi wao. Mmesema mna miaka mingi tayari, watoto wengine wamekwisha toka hapa na wako vyuo vikuu, nadhani na wengine tayari wameshapata ajira, lakini ni kwa ajili ya ninyi masista, moyo mlionao ndio uliosababisha watoto hao wamesoma na wengine wamepata ajira huko mbele.
Kwa hiyo sasa, ndugu wanachama, tunaweza kuwa huko mtaani, mtu unaweza ukazungumza au kwa moyo wako wewe mwenyewe ukasema uko vizuri kwa sababu ya kila kitu unacho, na unaweza ukaona umejitosheleza, lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu anayejitosheleza. Kuna watu wengi wanajidanganya kwamba akiwa na nguvu ya kifedha anaweza kuwa amejitosheleza kila jambo. Kumbe kuna mengi ya kuona na kuna mengi ya kushuhudia. Wote hapa ni wazazi, nadhani wote ni mashahidi, mnaona wote, kila mmoja pale ameacha watoto nyumbani, lakini sio kwa sababu ya mapenzi yake, ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa mnaona watoto hawa umri wao, na kumlea mtoto sio kazi ndogo, ni kazi ngumu, inahitaji moyo na inahitaji upendo. Kwa hiyo katika mazungumzo ya sister kuna mambo makuu mawili nimeyachukua. Naomba niwaambie ndugu wanachama na mwenyekiti wetu hapa. Tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukawaletea sabuni, lakini kumbe sabuni haitoshi. Hawa watoto pia wanahitaji ada. Tunaweza tukasema tukawapelekea sukari, kumbe sukari haitoshi, wanahitaji kitafunio. Kwa nini nimezungumza hivyo? Sister amesema watoto hawa, kwa mfano kwa sasa, kwa kipindi hiki, wao wanahitaji kupata ada. Ada ni kitu gani? Ada ni fedha, ili aweze kupata mahitaji pamoja na malipo ya kuendelea na masomo. Kwa hiyo hilo nalo, na nyinyi wanachama nadhani mmesikia hapa, wote tulikuwa na masikio, lakini pia tumesikia kuna jambo lingine kwamba mwaka huu kuanzia mwaka jana zimenyesha mvua kubwa sana. Kumbe tunaweza tukasema kwamba tukileta ngano inaweza kawasaidia katika kitafunio, lakini mvua zilinyesha, shamba ambalo wanavuna gunia 50 wamepata gunia 4 tu. Kwa hiyo kumbe hata chakula, mahindi, udaga inahitajika, ndugu wanachama. Kwa hiyo tunachukua hizo changamoto pamoja na kwamba na vingine vinahitajika, lakini wakati mwingine kama mwenyekiti alivyokwisha zungumza, tutaenda kulifanyia kazi katika vikao vyetu, hata isipokuwa ile siku ya furaha kama ya leo, tunaweza tukatengeneza utaratibu tukarudi tena, kwa sababu chama chetu kinasema ni upendo na pale kwenye tatizo. Kwa hiyo kwenye upendo tugeuze sasa upendo wetu tuulete kwa hawa watoto wetu.
Kwa mawazo ya kuungana kuwa pamoja. Ungeweza mkaishi mtu mmoja mmoja kila mahali na msifahamiane kabisa, lakini jambo la kuungana kwa kweli ni jambo la kihekima, ni jambo la kimungu. Watu wanapokuwa wamekuwa kitu kimoja, wanaweza wakasaidiana katika shida na raha.
Hiyo ni zawadi ya kipekee sana katika maisha ya duniani humu. Kwanza mjipongeze kabisa kwa hilo. Lakini muone kwamba Mungu anapounganisha watu wake anajua pia kusikilizana nao. Hata mmoja anapotoa wazo, fikiria mtu mmoja na watu 80 ni kitu gani? Ni kitu kidogo sana, lakini kwa sababu ni Roho wa Mungu anatenda ndani ya watu wake, mmeweza kusikiliza alilowaambia mwenzenu, tujaribu kabla tujala tujanywa, tuwafikie kwanza wale ambao ni wahitaji wa kipekee sana. Mngeweza mkakataa, kwa sababu wanasema wengi wapi, si ndio? Mtu mmoja kwanza atatuambia nini? Lakini kwa sababu kuna kitu cha kipekee ndani yenu cha kimungu sasa ambacho kinawaunganisha nie, ndio kilichowafanya nie mkaweza kukubali wazo hili la kuja kuwatembelea watoto na kushirikisha yale ambayo Mungu amewajalia. Mungu aendelee kuwabariki sana katika kikundi chenu. Mumeanza vizuri na naamini mtaendelea vizuri kabisa.
Kwa ajili ya masomo.